We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. Hey, all I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me.
Let's pray. Father, we thank you for the opportunity that you have given us today to come to your house. Umetubariki tukaone siku ya leo. Na kwa hivyo ninatangaza siku hii kuna mambo makubwa yatafanyika hapa. Na hata Mungu ninaomba katika ibada hii kuna watu watafunguliwa. Katika ibada hii kuna watu watapona. Katika ibada hii kuna watu wataenda nyumbani wakiwa tofauti. In Jesus' mighty name we pray. Let's go to the book of Esther chapter 4 verse 14. Leo nataka kuzungumzia how God works and working with God. Vile Mungu hufanya kazi, kuelewa zile njia Mungu hutumia na vile Mungu hufanya kazi hapa duniani. Kuna watu hawaelewi vile Mungu hufanya kazi. Mungu huwa kuna jinsi na njia zile anatumia ili kufanya kazi hapa duniani. Na leo nataka nikuonyeshe how you should work with him. Maana kuna watu wengi hawaelewi njia za Mungu. Amen. Na ndio sababu Bible inasema Moses did not know just the no, he did not know the acts of God, he knew God. Alielewa vile Mungu anafanya kazi. Na ndio wakati huyu kijana anaitwa Samuel alipoitwa na sauti, Eli alimwambia ukienda useme mimi mtumishi wako ninasikiliza, niongelesha maongea na mimi. Kwa hivyo Eli alielewa vile Mungu hufanya kazi. Na leo nataka niwaonyeshe vile Mungu hufanya kazi. How does God work? Huwa anafanya kazi, maana ukielewa vile anafanya kazi hutakosana na yeye, inakuwa rahisi. You understand. Kama mimi nikiwa mhubiri, kitu ya kwanza tulifundishwa wakati kwa tunakuwa mentored kuwa wahubiri ni kuelewa vile Mungu hufanya kazi. Kama nikupe mfano, kuna vitu ambavyo vinaitwa vitakatifu, havifai kuguzwa na mtu ambaye hajawekwa wakfu. For example, nikija na mafuta yale naombea watu hapa, ni yasahau hapa, hayafai kuchukuliwa na mtu tu akuje achukue niletee ofisi kama hajateuliwa kushika hiyo mafuta. Hivyo wajua kuna watu hawajui mipaka ya kazi ya Mungu. For example, na niliwaambia madhabahu hii inafaa ioshwe na watu wameteuliwa, watu ambao wamewekwa wakfu. Kuna vile Mungu na jinsi zile Mungu huwa anafanya kazi, lakini watu hawaelewi mipaka ya kuelewa Mungu. Kama vile wakati walienda kuchukua lile agano linaitwa hiyo sanduku la agano, lakini Daudi hakuelewa vile Mungu anafanya kazi. Hebu kwanza hata tuanze na hiyo mstari niwaonyeshe there is a way God works. Hebu nitafutie mahali wakaekelea sanduku la agano, wakaliwekelea zinaitwa nini? Ng'ombe. Lakini kulingana na Mungu hakuwa amesema sanduku la agano liekelewe ng'ombe. Alikuwa amesema sanduku la agano libebwe na makuhani. Is supposed to be carried by the priest. Na tukikosa kufundisha the next generation vile Mungu anafanya kazi, watakosana na Mungu bure. Unapata unakosana na Mungu kwa sababu huelewi kuna vile Mungu huwa anafanya kazi. Mungu hakuangi disorderly. Hakuangi Mungu kiududho. Hata kufanya kazi yake hufai tu kutoka huko, hauna submission, hauna watu wanakuwekelea mikono wa kutayarisha kwa kazi ile ambayo unafaa kufanya. Unaamua kufungua kanisa bila kupitia njia zile Mungu huwa anatumia kufanya kazi. Kama wakati Judas alikufa, Biblia inasema tuchague mtu ambaye amekuwa pamoja nasi tangu mwanzo. Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi. Na pia Mungu anasema msichague mtu ameokoka juzi katika uongozi. Kuna vile Mungu huwa anafanya kazi, lakini kuna watu hawaelewi na hawajui jinsi zile ama njia zile Mungu huwa anatumia. Na ndio sababu unapata watu wengi wamekosana na Mungu bila kujua. Watu wengi kama huyu jamaa alishikilia sanduku la agano, si kuhani, hajateuliwa, akaenda kulishikilia. What happened? He died. And when they had come to Nacon's threshing floor, Uzzah put his hand on the ark of God and took hold of it when the oxen stumbled.
Uza aliposhikilia lile sanduku na hajapewa ruhusa, the anger of the Lord was aroused against Uzzah and God struck him there for his error. Somebody turn to your neighbor, tell them error. Kuna watu they live in error. This is one of the error he did. And the Bible says he was struck down for his error and he died there by the ark of God. Watu wanaweza piga kelele waseme mbona Mungu amemuua? Maana alifanya haelewi vile Mungu anafanya kazi. Mtu mwingine alifanya makosa haya, hebu nitafutie mahali. The Bible says Moses alipotumwa na Mungu hakuelewa vile Mungu anafanya kazi, na malaika wa Mungu akaja kumuua. Lakini mke wa Musa alikuwa na hekima, maana baba yake alikuwa kuhani. Akamwambia Musa, ukiitwa na Mungu unafaa usongelee madhabahu na sadaka kwa sababu ya mwito. Unaona kama watu tunafanya kazi na wao wote hapa wanafaa wawe na hekima hiyo. Ukichaguliwa katika ofisi yoyote katika nyumba ya Mungu, iwe ushering, iwe intercessor, iwe mtu ambaye unaongoza watu hapa, unafaa utafute a sacrificial offering, you take it before God. Ukija hapa na kuuliza ni ya nini hii? Kwa sababu ya ile kazi ninafanya kwenye madhabahu, kwa sababu ya ile kazi ninafanya ya ushering, kwa sababu ya ile kazi ninafanya ya intercessory. Unasimamisha dhabihu mbele za Mungu ili uelewe kujua kufanya kazi na Mungu. Hata hawa mnaimba hapa, that is a wisdom of working with God. Mi wakati nilifanywa kuitwa nikae kwa madhabahu, I went with a sacrifice unto God. Wakati niliekelewa mikono and I was released, nikuje nifanye kazi hii, my wife can tell you, ili nianze ministry ya Chosen, I gave a very big sacrifice on the altar. Ili nikifanya hii kazi mapepo isiende nyumbani kupiga watoto. Lazima tuwe na hekima ya kujua kufanya kazi na Mungu. And it came to pass on the way at the encampment that the Lord met Moses and he sought to kill him. Amemuita, amemtuma, tena anataka kumuua. Then Zipporah took a sharp stone and cut off the foreskin of her son and cast it before Moses' feet. Si unaona alikuwa na hekima huyu mwanamke? Akaelewa the reason why the angel has come kuweka kizuizi ni kwa sababu huyu ameona Mungu, ame experience presence ya Mungu, but hana hekima ya kufanya kazi na Mungu. The angel wanted to kill Moses. But this woman Zipporah, she was a daughter of a priest. Alielewa vile Mungu anafanya kazi. Akatairisha mtoto, akatupa hiyo ngozi miguuni mwa Musa. Akasema hivi, surely you are a husband of blood to me. I make a covenant before God because of your calling. Wewe sio tu mume wa kunichukua hivi hivi. You are a covenant husband. Na kwa hivyo ile kazi tunaenda kufanya pamoja na mwito ulio nao, wacha nimetoa hiyo damu kama sadaka. Sina kitu, maana hatukuwa na hekima, lakini Mungu kubali hivi nimefanya. Circumcision is a covenant. Si unakumbuka Ibrahim aliambiwa circumcise every male, it will be a covenant unto God. And the Bible says the next verse, verse 26, so he let him go. Then she said, you are a husband of blood because of circumcision. There is a covenant. Mwanamke mwenye hekima alielewa vile Mungu anafanya kazi. Now today I want to show you a couple of things you are supposed to do wakati unatembea na Mungu. Tuanze na Esther chapter 4 verses 14. Nitasoma tu mistari michache and then we pray. Esther chapter 4 verse 14. Can we begin there? The Bible says, huyu ni Mordekai anamwambia Esther, if you remain completely silent at this time, wakati Wayahudi wanataka kuuawa, wewe umekuwa, wewe ndiye unaitwa nani? A queen. Queen anaitwa nani? Malikia. You have become the queen. Mungu alikupeleka hapo, na saa hii Wayahudi wamepangiwa kuuawa wote. If you remain silent at this time, hebu geukia mtu mwambie, don't remain silent. Relief and deliverance will arise for the Jews from another place. Mungu hufanya kazi, anapanda watu sehemu sehemu, ili pale mbeleni anaona shida, anaona mateso fulani, anaona dhoruba fulani itakuja, lakini Mungu anakupanda hapo kukutayarisha kwa sababu ya kazi yake. Kila mtu uliye mahali hapo usikilize vizuri. The position you are holding, where you are, God prepared you to be there because there is something God wants to do through your position. Lakini watu wengi wakipata nafasi kama hii, sasa nimepata kuwa kiongozi wa ministry kama hii, ninakosa kuelewa pengine Mungu alinipa hii nafasi maana kuna wahubiri 1000 Nakuru anataka kuwainua na platform wanafaa wapitie kwa mikono ya Pastor Ben. Mimi nikikosa kuelewa hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi, ninakuja hapa ninafukuza, ninafukuza. Kila mtu ako na mwito, nasema ati mwito mwito hapa, unasema ati riririrí hapa likakakaka, enda ukasemea likakakaka kwa nyumba, bila kujua niliwekwa hapo for such a time like this. Ati ya kwamba Esther, ukikosa kuokoa Wayahudi saa hii, relief and deliverance, ukombozi wao Mungu atautafuta sehemu ingine. Wewe umewekwa hapo na Mungu, umepewa hiyo nafasi na ofisi na Mungu kwa sababu ya wakati kama huu. Watu wengi mumepewa nafasi kubwa na Mungu, unasahau sio nguvu yako ilikupeleka pale, sio akili mingi ilikupeleka pale, si kwa sababu you are special. God gave you that position so that he may work with you for the deliverance of many. Mungu akasema nimemuinua Ibrahimu kwa sababu, alisema kitu ya kwanza, kwa sababu atawaagiza watoto wake wanijue. Nimeachana na wanaume wengine wote nikamchagua Ibrahimu kwa sababu nataka kuinua kizazi ambacho kitaniogopa milele na milele. Na mtu yule nimeona ambaye anaweza fanya hivyo ni Ibrahimu. Ndiyo sababu nimemchagua. Na Ibrahimu ukiangalia vile aliagiza watoto wake, walishika Mungu mpaka leo. Tunajua nchi inaitwa Israeli because of Abraham who understood how to work with God. Mi naomba tuwe na hekima ya kujua kufanya kazi na Mungu. Maofisi mengine, nafasi zingine Mungu ametupatia is for a time like this. Na ndio sababu unaona testimony inatolewa hapa. Tunahitaji land. Kwa hivyo kuna mtu alitumwa huku mapema aandae njia na barabara ya vile hii kanisa itapata land. Vile hii kanisa akawekwa kwa hiyo ofisi. Yeye anazunguka pale akifikiri tu ni kazi ya kawaida, lakini Mungu amemweka for such a time like this. Ni vizuri kuelewa, kila mmoja wenu uelewe kwa nini niko mahali niko. Kwa nini napewa opportunity zile niko nazo. Why am I having what I have? The Bible says relief and deliverance will arise for the Jew from another place, but you and your father's house will perish. Wewe na baba yako Esther na nyumba yako mutaangamia. Yet who knows whether you have come to the kingdom for such a time like this. Akaambiwa tena na Mordekai, sikiliza Esther, haujui ya kwamba pengine umewekwa hapo na Mungu for such a time like this. Mungu anakuhitaji. God needs you. The moment you understand zile vitu Mungu amekupa, vitu zile ulizo nazo katika maisha, haukupewa tu uende uogelee Mombasa na ufanye holiday. Vitu zingine uko nazo Mungu amekupatia for such a time like this. Do you know kuna watu mko na mashamba na mashamba hayo yanafaa yajengwe kanisa na iko na jina yako. Hapo hamsemi amen. But it is the truth. Leo babu yangu he rested many years ago. Wakati alipewa shamba, maana alikuwa Maumau, hakujua hilo shamba amepewa ili kanisa lijengwe kwetu. Today kwetu kuna kanisa. Alipeana an acre na baadaye kanisa ikanunua another acre. Kwa hivyo kanisa iko na 2 acres. Wanafanyanga camp zao huko, mikutano mikubwa huko. Mungu alimpatia hilo shamba for such a time as this, ili nyumba ya Mungu ijengwe hapo. Lakini sasa watu wengine wanafikiri ile kitu umepata is for you, me, myself and I. Yet God gave you whatever you have for such a time like this. Opportunities zingine kubwa Mungu anakupatia is because of such a time like this. Look at the book of Genesis chapter 45 verse 7. Genesis 45 verse 7. Na kuonyesha watu ambao walitumwa mbele for a reason. Joseph anasema, and God sent me before you, you my family, to preserve life for you on earth and to save your lives by a great deliverance. Joseph alielewa ya kwamba hivi alikuja Egypt, akapata ofisi kubwa, akawa mtu mkubwa, Haikuwa kwa sababu ya yeye awe mkubwa, ilikuwa aokoe uhai usikufe na apreserve maisha ya Israeli, the nation of Israel isikufe. Mungu alimchagua akamfanya awe mkubwa Misri, si kwa nguvu zake, si hekima yake. Mungu alimpatia ofisi hiyo ili watu fulani ambao wanafaa kufa wasife. Ninatangaza kuna watu watakosa kwenda kaburini because God has positioned you. Ninatangaza familia yenu haitafungwa na uchawi because God has positioned you. Ninatangaza kuna watoto wataenda university because God has positioned you. Kuna watu watafanya ndoa takatifu kwenu because God has positioned you. God has sent you before your family ili uokoe wasikufe. Hebu inua mkono, sema katika jina la Yesu, ninakubali nimetumwa na Mungu niokoe familia. I pray through you there are some people who will go to university. Through you kuna watu wataokoka wamjue Yesu. Through you, kupitia wewe. Through you. I remember my great grandmother, grandfather wanasemanga kumuhusu, I never met him. But back in the years, in the 50s, he began preaching. By then kuhubiri kulikuwa kunaonekana kama ni mtu amekosa kazi, ni mtu haelewi. Anafanya kazi ya forester na huku anahubiri. Back in the 50s. Hakuwa anajua hiyo kazi anafanya. The work he was doing, alikuwa anaifanya ili Pastor Ben siku ya leo asimame katika kizazi chake ahubiri. He was doing ministry in the little way he did not know so that he may prepare a way for me. Ili nikizaliwa ninapata familia inajua Mungu. Nikizaliwa ninapata familia ambayo inasema Sunday tuende kanisani. Na ni mzee mmoja in the 50s alianza kumtumikia Mungu kwa roho na kweli. Hebu inua mkono, sema katika jina la Yesu, I will become that person who will serve God in truth and in spirit. Mimi ninaomba ya kwamba hutazuia Mungu kufanya kazi. Akija kwa nyumba yako atafanya kazi. Akija kwa watoto wako atafanya kazi. Akija kwa masaa yako atafanya kazi. Ukiwa na nyumba yako atakuja aitumie. Kanisa inafunguliwa hapo. Mimi nakumbuka hadithi moja nilisikia ya mama mmoja, alikuwa wahubiri wote wanakutana huko wanafanya fellowship. Na kwa hivyo ile fellowship ikawa kubwa. Ilikuwa ni in a village setting hapa Kenya. Kwa hivyo watu wanaenda pale, wanafanya ibada pale, ikawa kubwa. Watu wa kile kijiji wakaanza kuokokea huko. Huyo mama akabarikiwa. Alipobarikiwa akaanza kujenga nyumba ya mawe. Akajenga nyumba ya mawe ikamalizika. Akaweka tiles na akaweka inaitwa nini? Carpet. Akatangaza siku ya kufungua nyumba. So watu wakakuja wale, si unajua wale watu wa ushirika wakakuja. Walipoingia unajua ni watu wa kijiji wamejaa matope. Na kuambia ile nyumba ikajaa carpet, matope kila mahali. Sasa hata kuimba vile wamezoea kuimba wanazuiwa, wanaambiwa tafadhali msiruke sana. Msiruke sana vile tulikuwa tumezoea kuruka hii. Sasa hii ni carpet. Unajua kijiji hawajaona hiyo. Finally akaita pastor yule ambaye alikuwa anaongoza hiyo fellowship, akamwambia sasa pastor, hawa watu wa kijiji wanachafua nyumba. Hata kama napenda sana, napenda muendelee fellowship hapa. Wajua hawaelewi, wako bado nyuma, hawajui umuhimu wa carpet, hawaelewi tiles. Kwa hivyo nakuomba pamoja na upendo wangu, nimeshikilia hii huduma kwa muda, kwa hivyo uniruhusu niipeane kwa mwingine, uchague mtu ambaye hana nyumba kama hii, at least hata mimi nitakuwa nakuja huko. Hakujua amefukuza Mungu. Hakujua. Listen, never allow the reward God gives you to take you away from God. Mungu unamuomba pesa, anakupa pesa, unakataa kuja kanisa kwa sababu ya hiyo pesa. Do you know that is what happens? Mungu anakupa reward, unashinda ukisema baba nataka kuwa millionaire, baba nataka kuwa, baba nataka kununua ndege. Mungu anakupa. Alafu unanipigia simu. Unajua saa hii ndio na manage ile ndege inafaa kutoka hapa kwenda Kisumu, pastor. Please understand I'm not going to come. Ana manage ile meli pia inabeba mizigo kutoka Guangzhou ndio inaleta pale. Kwa hivyo pastor, wewe unielewe. Na pia pamoja na hiyo unajua kuna malori zinaenda from Maraba to Mombasa. Unakubali reward ile Mungu amekupa ikuondoe kwa yule Mungu alikupa hizo vitu. Na ndio sababu wakati Saul alipewa ufalme, akaruhusu ule ufalme umuondoe kwa Mungu. Mi naomba when the reward comes, you are still going to serve God. When God rewards you, serve him.
When God gives you wealth, become an usher. When God gives you money, become an intercessor. When God gives you a lot of money, come early and serve the Lord. Usikubali reward. Hata mimi sifai kukubali hiyo. Na nimelearn na huyu mhubiri ambaye ni my father. Nimelearn ati ibada anaingianga kila Sunday 6 kwa kanisa. Hakuwa anasema, unajua, nyinyi endeni, mimi nitakuja baadaye ibada moja. No. He has served God with or without. When the reward comes, ukumbuke your work is for the great deliverance. Niwasomee mistari miwili tuombe. Are you ready for that? Let me read for you two more verses so that we can pray. Kwa hivyo from today we decree we will not walk away from God. Working with God. Angalia watu ambao walikataa kufanya kazi na Mungu. 1 Samuel 15:28. 1 Samuel 15:28. The Bible says, 1 Samuel 15:28. So Samuel said to King Saul, the Lord has torn the kingdom of Israel from you today, and he has given it to your neighbor of yours who is better than you. Ukikataa kusimama ofisi ile Mungu alikuitia, he will give it to another person. Ataipatia neighbor wako. Kwa hivyo wakati ninahubiri hapa, unaona hawa vijana tuko nao hapa, nafaa niombe sana na nikuwe very careful, maana hawa wanaitangwa substitute. Substitute. Hebu geukia mtu mwambie kuna substitute. Yeah. Na hata sometimes Mungu anaweza subiri. Unaona Mungu alipoona Eli ile dhambi anafanya, Mungu alitafuta substitute Israel mzima. Akazunguka kwa nyumba za watu, akakosa. Akaona wote vile wanalelewa hawa hawawezi. Hii ni sampuli ya Eli na wanawake na watoto wake. Alafu mama mmoja akaingia kwa kanisa anaitwa Hana. Akasema, Mungu kanipatia mtoto, nitakurudishia. Akasema, mbingu simameni, ndiye huyu. Substitute amepatikana, mpatieni mtoto. Mungu akasubiri huyo mtoto na utoto yake akae tu kwa madhabahu. Hawa wanafanya usherati, kakijana kadogo kana miaka 5. Mungu anasema we nyamaza tu. Miaka 10, we nyamaza tu. Miaka 16, we nyamaza tu. Miaka karibu 20, nyamaza tu. Wakati kijana amekuwa komaa, Mungu akasema ondoa hawa jamaa wote, kuanzia Eli na watoto wake wote. I don't want to see them. My substitute has come of age. Walikufa in one day, the whole family. The whole family died in one day. Substitute mwenyewe Nabii Samuel akaingia. Soma Biblia. Biblia inasema miaka yake yote ya Samueli hakuwahi tenda dhambi, wala hakunyang'anya mtu pesa zake na mali zake. Israeli, Mungu akarudi akaanza kufanya kazi katika nchi ya Israeli. Substitute, hebu geukia mtu mwambie substitute anaweza kuwa hajazaliwa, lakini Mungu anakuangalia. Ni wewe nimekupatia madhabahu, ni wewe nimekupatia kazi, unakauka na hiyo mali yako, huwezi nitumikia. Mungu anasema tafuteni substitute to transfer hii mfereji kwa hii ya mali kutoka kwa huyu mtu, mupelekee mtu ambaye atasimamisha kazi ya Mungu. Wewe unaona unaanza kusema sijui ni roho gani inanifanya nifilisike. Ni substitute amekuja. Hebu inua mkono sema katika jina la Yesu, ninaomba sitatenda dhambi, substitute ainuliwe in Jesus name. Let me show you another verse here. Can you go to the book of Daniel chapter 4 verse 24? So substitute ukikosa kufanya kazi na Mungu, andika number 1, anatafuta substitute, a neighbor. Na Mungu hatafutangi mbali, hapo tu karibu, karibu tu na wewe. Anatafuta ni nani Mungu anaweza inua. Mimi nimeona watu ambao walikuwa na ministry kubwa wakinyang'anywa zinapewa mtu alikuwa watchman kwa kanisa yake, mtu alikuwa anaosha floor kwa kanisa, Mungu anampatia huduma mzima. Unaona huyo mtu ameinuka, amekuwa mtu mkubwa sana kwa sababu ya kitu kinaitwa nini? Substitute. Unakosa kujua kufanya kazi na Mungu. Lakini kuna vile unaweza kaa na Mungu ukae miaka mingi, aache ufanye kazi na yeye for many years. This is the interpretation, O King. Daniel chapter 4:24. This is a decree of the Most High, Nebuchadnezzar, which has come upon the Lord the King. Verse 25. They shall drive you from men, Nebuchadnezzar. Your dwelling shall be with the beasts of the field, and they shall make you to eat grass like oxen.
They shall wet you with the dew of heaven, and 7 years shall pass over you, till you shall know that the Most High rules in the kingdom of men and gives it to whoever he chooses. Ukikataa kufanya kazi na Mungu, unakuwa kama Nebukadneza. Aliambiwa, nilikuwa nataka kufanya kazi na wewe, umejifanya una kiburi. Moyo wako umejaa kiburi. Miaka 7 nitakupeleka wilderness. Mpaka uweze kukiria kwamba there is a God who rules in the kingdom of men. When you refuse to work with God, unaingianga katika hii stage ya wilderness. Wilderness, maisha. Mhubiri ambaye amepewa grace kubwa akose kufanya kazi na Mungu, anaingia a time of wilderness. Maisha magumu, maisha ili mpaka siku ile utakiri ya kwamba God is the one who rules the kingdom of men and he gives it to whoever he chooses. Mungu huipatia kwa yule ambaye amemchagua. Kwa hivyo kitu nataka muelewe hapa ni kwamba ukikataa kufanya kazi na Mungu, ako na option ya kukuzima miaka 7. Wachana na yeye, tafuta mtu mwingine. Let his place be replaced. O hata wacha ikae hivyo empty. Lakini siku ile atakubali, akubali ya kwamba Mungu hufanya kazi katika ulimwengu wa wanadamu, siku hiyo ndio nitamrudishia neema. Kwa hivyo it is possible kurudishiwa neema na Mungu. Hebu simama na miguu yako, inue mikono yako. Ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba you will work with God. Lift up your hands and tell God, I will work with you. I will work with you. Lift up your hands. Tell the Lord, I will work with you. I will work with you. I refuse, oh God, to walk away from you. Hebu inua mikono mwambie Bwana, today I have decided to walk with you. Even if you bless me, even if you give me many things,